Minja Kilimo tunasema nane shambani. Kilimo ni ajira.
Tunatoa elimu, ushauri, makala na mafunzo kwa vitendo.
Niko kwenye zoezi muhimu la maji, nimesweat kweli. So nilivyo sweat jasho kama lote. Kazi kazi, na hii ni asubuhi na mapema. Usiondoke, tunataka tufundishe kitu cha muhimu sana kuhusiana na umuhimu wa maji kwenye mmea wa nyanya ulio hatua ya maua na matunda. Yamkini umekuwa ukijiuliza maswali mengi, kwa nini nyanya yangu inapuputisha maua? Kwa nini nyanya yangu inadondosha maua? Sasa leo tutaenda kukujibu swali hilo kwa vitendo. Unaweza ukaona maji, mzigo unaingia shambani. Tutakujibu hatua kwa hatua, na ukifuata hatua hizo tutakazokufundisha, hakika hutaona hilo tatizo. Yaani kwako nyanya kupuputisha maua halitakuwa tatizo tena. Ingawaje kwa sasa ni changamoto kubwa sana kwenu mlio wengi, ni changamoto kubwa sana, ila kwetu Minja Kilimo hatujawahi kuteseka kwa sababu ya nyanya kupuputisha maua, kwa sababu ni kitu rahisi sana kupambana nacho. Kaa hapo hapo, fuatana pamoja nasi upate darasa hili na nondo hizi za muhimu. Na kama bado hujasubscribe, unachelewa ndugu yangu. Subscribe sasa hivi. Kama unatazama video hii na bado hujasubscribe, subscribe upate mafunzo konki kutoka shambani moja kwa moja. Na tuna uzoefu na kilimo cha nyanya, tuna uzoefu na kilimo kiujumla. Kwa hiyo tunakufundisha ambacho tunakifanya. Subscribe sasa hivi, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Yajayo yanafurahisha. Kimsingi, zao la nyanya ni zao linalohitaji kutiliwa maanani sana katika kila hatua yake ya ukuaji, na ni zao ambalo lina changamoto nyingi nyingi nyingi, zinabadilika kulingana na jinsi linavyokuwa. Hivyo unapaswa mkulima kuwa na weledi na elimu sahihi ya kilimo cha nyanya ili uweze kuzalisha kwa tija, kwa sababu ukishindwa kutunza maua usitegemee kuwa na matunda. Leo tunaenda kuangazia kwa nini nyanya inapuputisha maua na ni nini unapaswa kufanya kuepuka changamoto hiyo. Twende pamoja na. Katika hatua zote za ukuaji wa zao la nyanya, hatua mahususi ambayo unapaswa kwa hakika kuwa makini sana ni hatua ya maua na matunda, kwani maua ndio pesa, maua ndio nyanya. Ukicheza vibaya katika hatua hii, basi tegemea maumivu katika hatua ya matunda, kwa sababu ukishindwa kutunza maua usitegemee kuwa na matunda. Zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea nyanya kupuputisha maua, na zifuatazo ni sababu kuu zinazosababisha nyanya kupuputisha maua. Sababu hizo ziko sita ambazo tumezijadili katika video hii, zinaweza zikawa zaidi ya hizi. Sababu ya kwanza ni uvamizi wa wadudu na hususan utitiri mwekundu ama red spider mites pamoja na aphids au wadudu mafuta. Na wadudu wote hawa wanapatikana chini ya jani, nyuma ya jani. Ukikagua nyuma ya jani ndio utaweza kuona uvamizi wa wadudu hawa. Lakini sababu nyingine ni magonjwa ya fungus au ukungu. Na sababu ya tatu ni ukame. Sababu ya nne ni uzazi mkubwa. Sababu ya tano ni hali ya hewa. Inaweza ikawa joto limezidi sana au baridi imezidi sana, inaweza kupelekea nyanya yako kupuputisha maua. Na sababu ya sita ni matumizi ya mbolea yasiyo sahihi. Sasa tutakwenda kujadili sababu moja baada ya nyingine na kwa jinsi gani zinaweza kusababisha nyanya yako kupuputisha maua na utafanya nini sasa ili kukwepa tatizo hili na kuepuka tatizo hili katika shamba lako la nyanya. Tukianza na sababu ya kwanza ambayo ni uvamizi wa wadudu na hususan aphids au wadudu mafuta pamoja na utitiri mwekundu. Tumesema wadudu hawa wanapatikana nyuma ya jani. Ukikagua vizuri nyuma ya jani utawaona. Kwa wadudu hawa wenyewe wanachofanya, wanafyonza maji yote yaliyopo kwenye jani la mmea na kupelekea jani lile kukunja majani na hatimaye wanaupa mmea stress. Kwa mmea ukipata stress Unasitisha uzalishaji wa maua na unafanya flower abortion. Unafanya flower abortion kama defensive mechanism ya kuhakikisha unaendelea na maisha. Kwa sababu ukiendelea kuzalisha maua na tayari umevamiwa, maana yake utakufa. Kwa hiyo unajihami ili usife, unasitisha uzalishaji ili uelekeze nguvu kwenye kupambana na kitu kigeni kilichoingia. Kwa unapaswa kuhakikisha unapambana na wadudu hao ili wasiingie, wasisababishe nyanya yako ikapuputisha maua. Na jinsi ya kudhibiti tatizo hilo, tunashauri utumie sumu zenye kiambata cha abamectin ndani yake. Abamectin ndio sumu ambayo inawaangamiza wadudu hawa, na mfano wake ni kama Punch ama Bamic na sumu zingine nyingi ambazo zina abamectin ndani yake. Ukipata mojawapo kati ya hizo, utaweza kusafisha shamba lako na kufanya majani yakafunguka vizuri na nyanya isipate stress na isipate shida hii. Sababu ya pili tumesema ni magonjwa yanayosababishwa na fungus, na magonjwa yako mengi, eneo hili lina upana wake. Hapa ni magonjwa yote kiujumla wake ambayo yanasababishwa na fungus, ama wakulima tumezoea kuyaita magonjwa ya ukungu. Kwa hiyo nyanya yako unapaswa kuilinda, uhakikishe haipati kabisa tatizo la magonjwa ya ukungu ili kuepuka hii changamoto. Kufeli kufanya hivyo itapelekea nyanya yako kupuputisha maua ikiwa imeandamwa na maradhi. Kwa hiyo hakikisha nyanya yako inakuwa free kutokana na maradhi ya aina yoyote. Sababu ya tatu ni ukame. Ukame ni adui mkubwa sana kwa nyanya iliyo hatua ya maua na matunda. Mkulima, hakikisha unazalisha kwenye chanzo cha uhakika cha maji. Iwapo maji yatasumbua, basi uwe na uhakika wa kupata maji. Nyanya iliyo hatua ya maua na matunda ikipata stress ya ukame, jambo la kwanza inalolifanya ni kupuputisha maua yote. Inafanya flower abortion kwa sababu hakuna maji ya kujitosheleza kuweza kukuza matunda hayo. Mmea uko systematic sana, yani Mungu ameutengeneza kwa namna ya kipekee sana. Kwa una uwezo wa kucommunicate, una uwezo wa kuwasiliana na kujua kwamba hatuwezi kufanya production ya maua na matunda kwa sababu hakuna maji. Kwa hiyo hakikisha maji yanakuwa ya kutosha. Na sababu ya nne ambayo inaweza kupelekea nyanya kupuputisha maua ni uzazi mkubwa ama uzazi mwingi ama nyanya kuzaa sana. Hiyo nayo ni sababu. Iwapo nyanya itakuwa imezaa sana na ikapevusha maua mengi, lazima itadondosha baadhi ya maua. Na itambulike kwamba kuna kiwango ambacho ikipuputisha maua kinakuwa ni hatari, lakini kuna kiwango ambacho ni kwa usalama wa mmea wenyewe, na hiyo iko automatic. Kwa mfano, kwenye kikonyo cha maua 7 yakipona maua 5 yakafa mawili, hiyo sio kesi wala sio tatizo, ni kawaida kabisa, lazima mmea ubalance. Lakini kwenye kikonyo cha maua 7 yakadondoka maua 5 yakapona mawili, una kazi ya kufanya mkulima, hilo ni tatizo. Kwa hiyo uzazi mwingi pia unachangia nyanya kupuputisha maua, lakini hiyo imekaa kwa namna hiyo. Ikiwa imezaa vizuri, basi ikipuputisha wala isikutishe, inakuwa iko katika hali ya kujiwekea ulinzi na usalama ili iweze kufikisha maua yote vizuri. Na sababu ya tano ni hali ya hewa. Katika hali ya hewa inaweza ikawa aidha joto likawa jingi sana, likawa juu sana, ama baridi ikawa juu sana. Ikiwa katika hali hiyo, lazima iathiri mfumo wa ukuaji wa nyanya. Inatakiwa vyote viwe balance, joto liwe la wastani, baridi iwe ya wastani. Kwa kama itatokea kipindi hicho joto limekuwa kali sana, basi tegemea maua mengi sana kupuputika. Na hizo ni sababu za kimazingira ambazo huna cha kufanya we mkulima, hamna namna unaweza kushusha joto isipokuwa ni hali ya kimazingira. Ikikaa sawa yenyewe, hali inarudi kuwa kama kawaida. Na sababu ya sita na ya mwisho kwa muktadha wa video hii ni matumizi ya mbolea yasiyo sahihi.
Matumizi ya mbolea yasiyo sahihi. Na hiki ni kipengele muhimu sana mkulima, mara zote ninakisisitiza, mara zote ninahimiza, lazima uwe na elimu sahihi ya matumizi sahihi ya mbolea. Kufeli kuwa na elimu sahihi, unafeli kufanya uzalishaji wenye tija, hasa kwa zao la nyanya. Kama ambavyo tumeeleza mara nyingi sana hatua za ukuaji wa nyanya na matumizi ya mbolea kwa kila hatua, basi lazima uzingatie ili kuhakikisha nyanya yako inazalisha ambacho kimekusudiwa. Kwa mfano, nyanya ambayo kwa hatua ya maua na matunda, kama ambavyo tumekuwa tukieleza katika video zetu nyingi, lakini pia katika kitabu chetu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, ni kwamba mbolea inayohitajika kwa wingi ni mbolea ambayo ina supply au inatoa kirutubishi cha potassium. Potassium inatakiwa ipatikane kwa wingi katika nyanya ambayo kwa hatua ya maua na matunda. Sasa endapo hutokuwa na elimu sahihi ya mbolea na ukashindwa kutumia mbolea ambazo zitatoa kirutubishi cha potassium kwa wingi, ndio matokeo yake unakuta kuna baadhi ya wakulima nyanya iko hatua ya matunda, lakini anatumia dapu au anatumia urea mwanzo mwisho au dapu mwanzo mwisho, na matokeo yake ni malalamiko kwamba nyanya yangu inakuwa tu inakuwa na majani mengi, ukijani wa kutosha, lakini matunda haina. Hizo ni kesi nyingi sana ambazo tumekuwa tukizipokea, lakini ukifuatilia ukamdodosa mkulima huyo unakuta tatizo liko kwenye mbolea. Badala ya kutumia mbolea ambayo itamzalishia maua, anatumia mbolea ambayo itamzalishia majani. Sasa saikolojia ya mmea, iwapo utaipa nitrogen kwa wingi, ukaipa urea kwa wingi, au ukaipa dapu kwa wingi, kitakachofanyika itatengeneza tunasema vigorous, itajitengeneza, mmea utajiweka sawa. Kwa hiyo utasitisha uzalishaji wa maua na badala yake utaanza kuimarisha majani, utaimarisha shina. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na mmea mkubwa, linyanya hilo, majani ya kutosha, ukienda shambani kijani kweli kweli, lakini ukiupekua hauna matunda, hauna maua. Hicho ni kilio kikubwa sana kwa wakulima. Na nikusii tena kwa mara nyingine, naomba kama bado hujasoma kitabu chetu cha matumizi sahihi ya mbolea, ni wakati wako kukisoma sasa. Kama unahitaji kweli kuzalisha nyanya zenye weledi kama ambavyo Minja Kilimo tunafanya, hizi nyanya ndugu zangu, hakuna editing, hizi ni moja kwa moja kutoka shambani, na unaweza ukaona jinsi ambavyo nyanya ina maua ya kutosha, lakini haijapuputisha maua. Hiyo ni kuwa na elimu sahihi na kuilisha ambacho inastahili. Kwa hiyo kama bado, jitahidi sana uweke oda yako sasa kupitia namba unazoziona, upate kitabu hicho, ukisome kwa makini, kirudie mara nyingi, kitakuongoza, kitakusaidia. Na kutokuwa na elimu sahihi katika eneo hilo itakusababishia hasara kubwa sana, na utatumia gharama kubwa kwenye uzalishaji, lakini matokeo yake yatakuwa ni madogo sana. Mpaka hapo tumefika mwisho kabisa wa somo letu muhimu kabisa la kwa nini nyanya inadondosha maua ama kwa nini nyanya inapuputisha maua. Kwa summary ni kwamba tumeangalia sababu kuu sita ambazo zinapelekea nyanya kupuputisha maua. Sababu ya kwanza tukasema ni uvamizi wa wadudu na hususa ni utitiri mwekundu ama red spider mites pamoja na aphids au wadudu mafuta. Lakini sababu ya pili tukasema ni magonjwa, maambukizi ya magonjwa na hususa ni magonjwa yote ya fungus ambayo yanatokana na fungus yanaweza kusababisha nyanya kupuputisha maua. Na sababu ya tatu tukasema ni ukame, hali ya ukame. Nyanya ambayo kwa hatua ya maua na matunda haihitaji kabisa kupata stress ya ukame, na endapo itaingia katika janga la ukame, basi tegemea kupuputisha maua mengi na kukutia hasara kubwa. Lakini sababu ya nne tukasema ni uzazi mkubwa ama nyanya kuzaa sana. Huo ni ukweli ambao uko wazi kabisa. Endapo itafungua maua mengi, ni lazima itapunguza maua mengine ili iweze kugawa chakula vizuri na kuhakikisha matunda yote yanapevuka. Kuna nyanya kwa mfano katika video hii ukitizama, kuna cluster zingine ama vikonyo vingine unakuta vina nyanya 10, zimepuputika 2, 8 zimepona vizuri. Maana yake Hapo sio tatizo, ila uzazi umekuwa ni mwingi sana, kwa hiyo ina regulate nyanya yenyewe. Na sababu nyingine tukasema ni hali ya hewa. Hali ya hewa, aidha joto kali ama baridi kali, lazima vyote viwe balance ili nyanya iweze kuzalisha vizuri maua na matunda. Na sababu tuliyotoka kuiangalia hapo ya mwisho ni matumizi ya mbolea yasiyo sahihi. Matumizi ya mbolea yasiyo sahihi. Nyanya iko hatua ya maua na matunda, wewe unatumia DAP ama unatumia urea peke yake ama DAP peke yake, ni tatizo. Katika video iliyopita, video ya je, nyanya iliyo hatua ya maua na matunda inahitaji mbolea gani? Katika video hiyo tumeeleza kwamba mmea ambao uko hatua ya maua na matunda unahitaji upate lishe linganifu ama tunasema upate mlo kamili, balanced diet. Kwa virutubishi vyote vitatu inabidi vipatikane kwa uwiano, na katika hivyo vyote basi potassium iwe kwa wingi. Kama hujatazama video hiyo, itazame sasa ikupe mwongozo mzuri. Na kwa video hii sasa, kwa kushindwa kufanya matumizi sahihi ya mbolea inakupelekea sasa kuzalisha aidha uzalishe majani badala ya kuzalisha maua na matunda. Na lengo la kufanya uzalishaji ni tuzalishe maua, sio kuzalisha majani. Kwa hiyo usije ukafurahi unafika shamba unakuta nyanya iko ya kijani, majani mengi, lakini empty, hamna kitu, haina maana. Ni bora ikawa na majani machache lakini ikawa na mzigo mkubwa. Kama ambavyo unaona Minja Kilimo tulichokifanya hapo, nyanya yetu haina majani mengi. Ingawaje hiyo mbegu asili yake ni majani mengi, lakini unaweza ukaona haina majani mengi ila ina matunda mengi. Mpaka hapo tukushukuru, na tungependa kuona kwenye comment, wewe katika hizo sababu sita ni ipi ambayo umegundua inasababisha nyanya yako kupuputisha maua? Tuambie kwenye comment hapo ni sababu ipi, na je, kupitia video hii umeshapata njia ya jinsi ya kuidhibiti sababu hiyo? Tutafurahi kuona ukituandikia hapo, lakini tutafurahi kuona ukishare video hii na wengine wengi wapate maarifa haya, ukicomment na ukilike ili video hii iende viral zaidi na wengi wapate elimu hii. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.